Moja kwa moja kwenye mchezo wa raga, mtazamaji, baada ya michuano ya mchujo kuandaliwa wikendi iliyopita, kinyang'anyiro cha kuwania kombe la Enterprise katika mchezo wa raga kinatarajiwa kuwavutia wengi wikendi inayofuata. Awamu ya robo fainali itaandaliwa huku mabingwa watetezi Nakuru Top Fry wakiwa na matumaini ya kufanya vyema. Timu ya Kenya Haelequins nayo itakuwa na kibarua cha ziada dhidi ya KCB.
Baada ya michuano wikendi iliyopita kuwania taji almaarufu kama Enterprise Cup kufana, awamu ya robo fainali inatarajiwa kusisimua hata zaidi. Kenya Haelequins walistadika na kulaza Kabras Sugar 39-30 na kujikatia tikiti kushiriki katika robo fainali dhidi ya KCB, mabingwa wa Kenya Cup mwaka huu. Queens walipoteza mechi yao dhidi ya KCB msimu huu kwenye ligi kuu 74-15 na ari yao kuu itakuwa ni kulipiza kisasi. Pan African na Strathmore Leos chini ya ukufunzi wa Micho Chola watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Total Nondies. Ili kufuzu, Leos iliwalaza Mean Machine 38-22 wikendi iliyopita. Western Bulls ambao walitamausha Mwamba RFC kwa kichapo cha 19-12 watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Resolution Impala Saracens. Baada ya kuadhibu Kenyatta University Black Blood 45-3, Homeboyz RFC watagaragazana mabingwa watetezi Top Fry Nakuru. Top Fry Nakuru walijikwaa na kutohifadhi taji lao la Kenya Cup, na kwao kibarua kitakuwa ni kutamba na angalau kulitetea taji la Enterprise. Michuano hiyo itaandaliwa Jumamosi tarehe 28 mwezi huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.